Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ndugu Waislamu, tuko karibia kuhitimisha Ramadhani. Kuna jambo muhimu nataka nilikumbushe kwa jamii. Kuna watu walillahi alhamd, twashukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amewafikia katika Ramadhani wakafanya ibada itakiwavyo. Mwenyezi Mungu atutakabalia ibada zetu. Kuna na waliofanya taksiri, Mwenyezi Mungu aziungeunge. Kuna na wale ambao hawakufanya kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kutanabahi na awarejeze na awarudishe katika dini. Kuna na wale ambao hawakubahatikiwa kuwa Waislamu, Mwenyezi Mungu awape nuru ya Uislamu insha Allah Taala. Lakini kuna watu wamefanya Ramadhani mambo mazuri kwa ajili ya Allah, na hawa ndio walofaulu. Kuna watu walofanya mambo ndani ya Ramadhani kwa ajili ya Ramadhani. Hawa twawasikitikia kwamba ikitoka Ramadhani henda wakarudi kule walipokuwepo, na si uzuri. Alama ya kabuli hujipa wewe mwenyewe katika nia yako. Nia yako ya kuyashika mema ulikuwa ni kwa ajili yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ni kwa ajili ya hii Ramadhani? Kuna watu walikuwa wameteta kabla ya Ramadhani, walillahi alhamdu, kwa kuingia Ramadhani wakapatana. Ingawa masikitiko, kuna watu wameteta kwa ajili ya Ramadhani. Huyu alopatana kwa ajili ya Ramadhani, twamuomba ikitoka Ramadhani usirudi ulipotoka, endelea. Kama ulikuwa kabla ya Ramadhani husalimiani naye, Ramadhani wasalimiana naye, endelea sasa ufanye uzuri, kwa sababu kuunga zao kwatakiwa ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Na tahadhari na kukata zao, kwa sababu uovu wake utakukosti bila ya wewe kujijua. Ni hatari sana, hupomosha amali. Na huku kukatana kuna mambo ndo husababisha chuki, hasadi, na wengine miskini huwa sababu ya kukatana kwao ni kwa mali, haswa mali ya wirathi. Yasikitika kuwa watu walikuwa wakiheshimiana, wakisaidiana, wakipendana, lakini bakhti mbaya mali ya watengamanishe. Na huku ni kutoelewa ule thamani ya ule undugu. Wallahi, lau mtu angejua thamani ya undugu angekuwa hulipa yeye senti zake yeye ili asiupoteze undugu. Leo vipi wewe kwa mali ya babenu au mali ya mamenu au mali ya ndugu yenu au mali ya mrithi wenu iwe ndio sababu ya kuwakatiza nyinyi? Hunu ni mfano wa mtu ambaye kwamba ameona maji ya kunywa akayatamani, na mbele yake kuna misumari, akawa uko tayari imdunge imwage damu iliyokuwa mwilini kwa kukiambilia yale maji, akatawanya damu yote, akiyafikia maji amekufa. Kwa hiyo wewe akimbilia mali by any means, hutaki kujua ndugu, sitaki ndugu wake, hayo mali hayatokufaa. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, innama amwalukum wa auladukum fitnatun fahdharuhu, mali na watoto usipoyajua namna ya kuyatuma, usipoyajua namna ya kuyatafuta, usipoyajua namna ya kuyahandle, usipoyajua namna ya kuyatumia, itakuwa ni fitna kwako wewe. Mirathi, mirathi. Wengi jamanini wamekatana. Hii Ramadhani kuna watu wamekatana kwa ajili ya mirathi. Muatie, chako ni chako. Ikiwa hapa hakikusajiliwa kwa Mwenyezi Mungu chasajiliwa. Na ujue kuingia kaburini ni kuingia poti au ni kuingia airport. Ukija na mzigo wowote utaulizwa resiti zake ziwapi. Zile resiti zikiwa zimesajiliwa kwa jina lako zitakuwa ni zako, Zile resiti ikiwa hazikusajiliwa jina lako, hata ukasema ninazo mimi, hutokubaliwa. Na wewe ukiingia kaburini utaulizwa ulikuwa na nyumba fulani na fulani na fulani ulikiishi nayo, ilikuwa yako hiyo nyumba? Ikiwa ilikuwa ni yako, itakuwa ni yako. Ikiwa ilikuwa si yako, haiwi yako. Hata ukasema lakini title deed ni kwa jina langu, utaambiwa hiyo ilisajiliwa kwenye ofisi ya ardhi, lakini ofisi ya Mwenyezi Mungu si haki yako. Leo kwa nini wewe mali yaweze kukukatisha wewe na familia yako? Ndugu yangu Muislamu, tahadhari kutengamana na mwenzako kwa ajili ya mali. Wallahi hayatokufaa, utakuja kujuta siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aliposema wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu annahu akhlada. Kalla, wewe wadhania kwamba mali atakuweka milele? Wangapi walikuwa na mali leo hawapo, na wewe utakuwa hupo. Lakini suala si kuwa utakuwa hupo, suala baada ya kuondoka yale mali utakuwa wayafurahia, utakuwa wayasherekea, utakuwa watamani ungezidisha au watamani ungekuwa huko nayo. Leo umempoteza ndugu yako. Ndugu yako, wajua thamani ya ndugu? Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Mwenyezi Mungu atuambia mu'min na mu'min, Muislamu kwa Muislamu ni ndugu. Tengezeni undugu wenu, sio muukate, sio muupoteze. Kwa jambo gani? Leo wewe wamjua Muislamu mwenzako haswali, huna chuki naye; hafungi, huna dhiki na yeye, hafanyi kheri yoyote, lakini Muislamu mwendani wako yuwaswali, yuwafunga, yuwafanya kila kheri, nini kwenye mali, khalas, hutaki tena undugu wewe naye, hutaki kujua lolote. Hata ukaishi na mali aina gani, tajiri hufa, maskini hufa, lakini suala baada ya kufa zao, usikate undugu, usikate ujamaa. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyokuwa kwenye Sahihi al-Bukhari yatuambia, iliyopokewa na Sayyidatuna Aisha kwamba arrahimu mutaallaqatun bil arsh, ule uzao, ule ujamaa, ule undugu, huyu ni ndugu yako, huyu ni ankali yako, ni ammi yako, huyu ni ammati yako, shangazi yako, huyu ni khalati yako, huyu ni mjombako, huyu ni babako, huyu ni mamako. Lile fungamano lenu limefungamana na arshi. Takulu, hunena ule uzao, man wasalani wasalahu Allah, yoyote atakaye kuniunga mimi na Mungu atamuunga na yeye. Waman qata'ani, na mwenye kunikata mimi. Sikiza, nipe shikio, nipe moyo kabla sikio, nipe moyo wako kabla sikio lako sikize. Atakao kukata zao, qata'ahu Allah. Wajua maana qata'ahu Allah? Elewa maana qata'ahu Allah? Mwenyezi Mungu hukukata. Ukikatwa na Mungu una nani wewe? Uko tayari kuepukana na ndugu yako kwa ajili ya mali? Uko tayari kuepukana na mamako kwa ajili ya mali? Uko tayari kuepukana na mtoto wako kwa ajili ya mali? Usione wamkosa ndugu, wamkosa Allah jalla jalalu, wamkosa Mola wako kwa mirathi. Huyu amepata nyumba mjini, wewe umepata nyumba shamba, muatie. Hukosi kitu kwa Mwenyezi Mungu. Shika ule uzao, utakuwa kufaa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia namna hii, atwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huoneshwa mimi amali za ummati wangu kila usiku wa Ijumaa, kila usiku wa Ijumaa. Mwenyezi Mungu akatakabali kila mwenye kufanya mambo mema ila qati'ur rahim. Mwenyezi Mungu nena ziateni hizi amali zake mpaka washikane, mpaka waungane, mpaka wastulihiane.
Stulhiana na ndugu yako, stulhiana na mwanao, stulhiana na familia yako. Usikubali kutengwa, usikubali kuepushwa na nafsi. Nafsi ndo mbaya, shetani asikuingie. Bado wewe ndani ya Ramadhani, kuna watu ndani ya Ramadhani bado wao hutawaliwa na nafsi zao. Pengine mtu aweza kunena Ramadhani si shetani imefungwa. Shetani Mwenyezi Mungu kumfunga ataka kunitanabahisha mimi na wewe. Je, twapotezwa na shetani au sisi wenyewe mashetani tosha? Ukitaka kuwaona alama ya kuwa wewe, je, pale upotezwapo ni shetani au si shetani, jiangalie ndani ya Ramadhani. Ukiona wapotea ndani ya Ramadhani, jua wewe huna haja ya kusalitiwa na shetani, wewe mwenyewe ni shetani. Shetani umefungiwa, mbona wewe wapotea? Wewe shetani hata hana haja na wewe, wewe mwenyewe ni shetani, una haja gani tena kupata tena shetani? Usikubali kuwa shetani. Usikubali kuwekwa kando na ndugu yako. Usikubali kuwekwa kando na mtoto wako. Usikubali kuwekwa kando na baba yako, mzazi wako, baba, mama. Usikubali kuwekwa kando na ammi zako. Usikubali kuwekwa kando na makhalati zako na maamati zako na mashangazi zako na wajomba zako. Thamini undugu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab, wale ambao kwamba huunga kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekilazimisha kiungwe, nao ni familia yako. Jiangalie wewe Ramadhani hii, kwa nini wewe hujaungana na zao lako? Ramadhani yamalizika. In lam tughfar fi Ramadhan famata yughfar lak, ikiwa hutopata msamaha ndani ya Ramadhani utasamehewa lini? Pengine mtu aseme mimi hujaribu, wao hawanitaki, wao hawanitizami, wao hawaniangalii. Ni nini kuunga zao? Sikiliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam atufahamisha. Je, kuunga zao maana yake ni kumtembelea kutembeleao, ni kumsalimia kusalimiao, ni kumpa akupae, ni kumwendea kuendeao? La, kuunga zao ni huku Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, laisa alwasilu bilmukafi, mwenye kuunga zao siye ule alipae fadhila, sio ule ambaye kwamba akinisalimia nitamsalimia, akinitaka nitamtaka, hanitaki simtaki mara mia. La, huyo si aunga zao. Walakin alwasil alladhi idha quti'at rahimuhu wasalaha, wasil ni ule ambaye kwamba likikatwa kizao chake yeye hukiunga. Katika riwaya nyingine atuambia alladhi yasilu man qata'ahu, yeye humuunga yule anayemkata, hakutaki wewe wamtaka. Wayuti man haramahu, humpa yule ambaye asompa. Yeye hakupi, lakini wewe wampa kwa ajili ya Allah, hakuna lengo lingine lolote. Ndugu yangu, mzazi wangu, mwanangu, heshimu uzao, heshimu familia. Ramadhani yaisha hini, vipi wewe utamkabili Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ikiwa wewe umekata zao? Mwenyezi Mungu atuambia ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum, wale wenye kukata zao Mungu huwa amewalani, hawataki kusikia waambiwalo, sema huyu hajui nilivyodhulumiwa, huyu hajui nilivyopokonywa. Hukupokonywa, umewekewa. Akupokonyayo utakwenda kupambana naye kwa Mwenyezi Mungu. Wewe msamehe kwa ajili ya Allah, muatie. Ikiwa ni makosa atayajua yeye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wewe fuata amri ya Mwenyezi Mungu. Amekudhulumu, muatie kwa sababu ya uzao, kwa kutunga ule uzao. Kwa hiyo wasia wangu katika hili jambo la kuunga zao, walokuwa wameteta wafanye bidii kabla Ramadhani haijesha, hasa Mwenyezi Mungu awafikie na baada ya Ramadhani waendelee. Walokuwa wamepatana, engezani kule kushikamana, msinene kitoka Ramadhani atanitambua. La hasha, usitie nia mbaya. Walokuwa wameshikana na mema, muombeni Mwenyezi Mungu awape istiqama, muendelee hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Tafadhalini ndugu zangu, nawaomba sana, tumuogopeni Mwenyezi Mungu, tusithamini mali yakatutenga yakawa ni balaa kwetu sisi. Wagonjwa Mwenyezi Mungu atawapa afya, Walioteta Mwenyezi Mungu atawalainisha nyoyo zao wapatane. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atawatengezea. Ambao hawajaolewa Mungu awape waume wema, ambao hawajaoa Mungu awape wake wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kupendana na kushikana. Wasokuwa na watoto Mungu awape vijana wenye halali, wenye watoto wa kike peke yake Mungu atawapa na wa kiume, wenye wa kiume peke yake Mungu atawapa na wa kike, wenye wa kiume na wa kike Mwenyezi Mungu awasulihishie wote. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khair wa as'ada Allahu awqatakum.